Mtazamaji wa Wajina TV, leo tuko saluni mitaa ya stendi mpya jirani na kanisa la Mbasha kwa Marieta, mama wa jicho jicho, na leo yuko anampamba mrembo wetu mwingine kabisa mpya kama unavyomuona. Kama uliwahi kumuona zamani, basi huyu kabadilika kabisa. Leo ni siku maalumu na special katika maisha yake, siku ambayo anafanyiwa send off nyumbani kwao pande za Kilombero. Langu jina naitwa Wajina, endelea kusimama na mimi mwanzo mpaka mwisho. Instagram natumia Wajina, lakini pia YouTube natumia Wajina TV. Mambo,
Safi.
tunaanza na jina alafu niambie unajisikiaje.
Jina langu naitwa Martha Simon. Leo najisikia furaha sana kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa nikisubiri.
Lakini mimi nimeona wanja wako wa leo ni kiboko kabisa, yaani umependeza sana. Nasema umependeza, yani mpaka tutakapoingia kule kila mtu atakuwa surprised kwamba ni kwa kiasi gani umependeza. Pengine ni kwa sababu umechagua saluni nzuri pia na uzuri pia unachangia. Nataka uambie wadogo zako ambao nao wanatamani kufikia hatua kama hii, unawaambia nini?
Mi naambia kwa wale ambao hawajafikia kwenye hatua hii, wajipe moyo na wawe wavute subira na wenyewe wasubiri po Mungu, maana hii ni karama kwa Mungu.
Okay, bonge la bwana, bonge la bwana, mwanaume mzito uliyemsuggest na kumpa nafasi ya kuitwa bwana harusi mtarajiwa. Nataka umtaje jina lake, pia uniambie anatokea wapi, ikawaje mpaka mkakutana wapi, ilikuwaje mpaka akakushawishi mtoto wa Kitusi ukakubali kabisa kuwa naye.
Yeye jina lake anaitwa Mtibilo Jumanne. Nilikutana naye maeneo ya chuoni kipindi tunasoma. Alitokea kulipenda na baadaye nikaona huyu anaweza akawa mume wangu, na sasa hivi tupo kwenye hatua hii ya kutaka kufunga ndoa.
Ukampenda ukafungua moyo. Ulijisikiaje siku ile ya kwanza kabisa nakwambia I love you?
Nijisikia furaha.
Yaani ulijisikia kama tayari kabisa maisha yote. Eh?
Eh.
Mimi nikupongeze, lakini pia na nikutakia kila la heri katika siku hii hapa ya send off pale nyumbani. Tumaini langu ni kwamba tutaona vigeregere na vifijo kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wale waliokunja niwape habari yenu kwamba huyu tayari anafanyiwa send off. Kama wewe ulikuwa bado una tamaa tamaa huyu wa wengine, sasa anza kutafuta mtu mwingine sana.